Mabibi na mabwana, habari za leo, habari zenu, mnajionaje na hali ya habari za siku mbili tatu? Nami nimekuja tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli yetu. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare. Lakini moja kwa moja nitafute Facebook kama Dr. Kapilima, Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Dawa za Asili, lakini kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, alafu kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Dawa za Asili, Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa na uaminifu mkubwa kabisa. Kumbuka sisi ni watafiti, lakini ni watabibu wa kutibu maradhi mbalimbali, lakini pia ni wauzaji dawa. Kwa hiyo kama ni mganga, kama ni mgonjwa, unataka dawa za jumla kuuza kwenye duka lako, basi njoo uweze kujipatia dawa zinazotoka Kigoma, Mwanza, Tabora na mikoa mingine ambako zinapatikana dawa zilizokuwa nzuri zinazochimbwa kwa masharti yote ya kiganga. Unachukua wewe unakwenda kuifanyia kazi. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukufundisha au kukuelekeza au kukupa somo jinsi gani unaweza kumuondoa mke wa kiroho, spiritual husband au spiritual wife. Hawa ni watu wanaosumbua sana, ni wanawake ambao tunashiriki nao katika tendo la ndoa. Wakati mwingine wanafunga riziki, wanaharibu mambo, wanafunga mambo, wanachafua mambo. Sasa huyu unaweza kumtoa kwa maombi, lakini pia unaweza kumtoa kwa dawa. Mimi hapa nimebobea sana katika madawa, na leo hii nitataka nikupe hili ili uweze ukaende kujisaidia kumwondoa huyu spiritual husband au spiritual wife. Na unachotakiwa kufanya ni kwenda duka la dawa, nenda kanunue dawa inayoitwa kitunguu swaumu, nenda kanunue dawa inaitwa nangacharo au mkora au mkongo au mbarikiwa, mti huu. Nenda kanunue na chumvi ya mawe, na nenda kanunue na mti unaitwa msubire, mti unaitwa msubire. Utachanganya na msubile, lakini moja kwa moja utakwenda kuchukua msarasi na mtei utachanganya humo, na ukishachanganya humo, basi inshallah utakuwa unaoga na maji ya uvuguvugu au maji ya moto, au utaichemsha jikoni, alafu ndio utakwenda kuoga kila siku usiku, kila siku usiku. Basi utaoga kila siku usiku wakati unakwenda kulala, na usijifute. Utatumia siku 21. Faida ya dawa hii, kwanza itamkimbiza huyo spiritual husband au spiritual wife, lakini pia itakwenda kukufungulia riziki na mafanikio. Ni mimi hapa Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite MBUI CHAWAGI, niite Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania. Karibu dukani kwetu, jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa.